Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hali ambazo zinampitikia mtu katika moyo zina taathira katika matendo yetu. Wakati mwingine mtu pengine anawezekana katika moyo wake ikawa kafikwa na khashia kubwa, akawa anamuogopa Mwenyezi Mungu, anamcha Mwenyezi Mungu kupita kiasi. Kwa hiyo ile ikampelekea sana kufanya ibada kwa wingi, ikawa pengine mtu hatoki msikitini, anaswali tu, anamtaja sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati mwingine mtu pengine kafikwa na huzuni fulani, kafikwa na tatizo fulani, ile ikamwathiri katika moyo wake, taathira ile ikamsukuma katika baadhi ya ibada. Pengine ikawa anasoma sana dua, anamnyenyekea sana Allah, analia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Au mtu wakati mwingine afika inkisar, yani anahisi udhaifu, anahisi ukasoro katika moyo wake kwamba labda yeye anakosea katika baadhi ya matendo. Kwa hiyo ile ikampelekea pia yeye kufanya istighfari, kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Wakati mwingine mtu kafikwa na neema fulani, akafikwa na furaha katika moyo wake, furaha ile ikampelekea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa tunafahamu ya kwamba kumbe yale matendo ambayo tunayoyafanya yanaathiriwa na yale matendo ambayo au zile hali ambazo zinatupitikia katika nyoyo zetu. Ndio maana tunaona kwamba ni muhimu sana mtu kulea moyo, kwa sababu moyo kila unapolelewa maana yake zinakuwa zina moyo ule unatawaliwa na hali nzuri nzuri. Zile hali ndo zinapelekea wewe kufanya matendo ya khairi. Ndio maana maulama wakasema alqalbu malikul jawarih, moyo ndio mfalme wa viungo vyote. Waljawarihu junuduhu, na viungo hivi ni jeshi, ni askari wa moyo. Wakiamrishwa wale askari kufanya chochote na moyo, basi watafanya. Na Mtume sallam anasema ala wa inna fil jasadi mudghah, tambueni kwa hakika katika mwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kikitengenea, swaluha sairul jasad, kiwiliwili chote kitatengenea. Wa idha fasudat, na kikiharibika, fasuda sairul aljasadi, basi kiwiliwili chote kitaharibika. Ala wa hiya alqalbu, basi tambueni kipande hicho ni moyo.